Hata nikimtazama shekh wangu Sheikh Nurdin Kishki, kuna siku nimemsikia akitoa silsila yake inakwenda mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad. Huu sasa ndo sharifu hakika. Taratibu za Kiislamu hakuna levo ya kusoma ambapo mtu akishasoma kwa levo hiyo ataitwa sharifu. Wewe ambaye unajiita sasa mimi ni sharifu, kitabu cha Mungu unakijua? Hiyo Qur'ani unaijua? Ukiulizwa nguzo za swala ni ngapi, hujui. Sasa wewe unakuwa sharifu gani sasa? Alafu mimi ni sharifu, sharifu gani anakuwa hivi? Kujiita sharifu hali ya kuwa vigezo huna ni makosa, ni khadaa. Akijiita mimi ni sharifu kisharia, ndio tutamuomba vigezo. Tutamwambia bwana, wewe tunakuona wewe ni mweusi, lakini ukoo wa Mtume ni weupe, hauna basi wewe sio, bakia kwenye lugha huku. Firdausi, wewe ni kijana wangu, basi mimi nitakaa naye tu.
Kuna swala la usharifu. Sisi wengine watu wa nje tunaosikiaga kuhusiana na sharifu au sharifu tunachukulia ni kitu tu cha kawaida, mtu anaweza kajiita vyovyote. Mtu shehe tunajua anaweza kajiita, ustadhi tunachukuliaga hivyo kwamba huyu ni mwalimu tu wa Kiislamu anaweza kajiita hivyo. Lakini kuna watu tunawaheshimu kama Nurdin Kishk shehe. Yeye alikuja akasimama akaongea kwamba kuna watu wamekuwa wakijivika ushehe na hata maneno tu ya Kiislamu ya Qur'ani ya Kiarabu hawajui. Akiwa anamaanisha kwamba ukiwa shehe lazima uwe unakuwa unajua maneno ya Kiarabu kwa Qur'ani kwa usahihi. Akaja akaongelea kwamba kuna watu wengine wanaenda wanakufuru zaidi na kujiita masharifu. Hao ni masharifu fake, na akawasema mambo mengi sana kuhusiana na hao masharifu fake. Lakini kwa leo nitaka tuanzie hapa sasa. Utuambie sharifu ni mtu gani, usharifu unatoka wapi? Nani anatoa usharifu, nani anafaa kuwa sharifu na nani hafai kuwa sharifu?
Maswali yako ya uchokozi haya. Haya. Kwanza mimi niseme kitu kimoja, nimpongeze sana Al-Akhi Sheikh Nurdin Kishki, kaeleza kwa ufasaha mzuri tu. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri. Lakini hapa mimi niseme kitu katika yale ambayo pia nami ninayafahamu. Tunapozungumzia sharifu, maana yake tunamzungumzia sharifu, tunazungumzia lughatan au istilaha. Kwa maana lazima tujue tunazungumza sharifu kilugha au kiistilahi, kwa maana kisharia. Ukisema sharifu kilugha, lugha ni mtu yoyote anaweza kuwa sharifu. Kwa hiyo inawezekana mtu akawa anajiita sharifu kilugha. Akijiita sharifu kilugha hakuna tatizo, kwa sababu mtu yoyote anaweza kuwa sharifu. Kwa nini nasema kilugha? Kujiita sharifu kilugha maana yake ni kujiita mtukufu, ndio maana ya neno sharifu. Na wanasema wasemi asharifu man sharafa nafsuhu. Anasema sharifu ni yule ambaye ameipa sharafu, ameitukuza ye mwenyewe nafsi yake, yani kajiweka nafasi fulani, huyo anaitwa sharifu katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika hunaka asma, kuna majina pia. Mtu anaweza kuwa na jina lake alozaliwa nalo kutoka kwa baba na mama akaitwa sharifu, au ismu li ajli al-af'al, au ili jina sharifu linaweza likaja kwa ajili ya matendo. Kwa mfano, mtu matendo yake anakuwa ni matendo bora kwa watu, watu wasema fulani huyu sharifu bana. Au yeye mwenyewe anasema mimi sharifu bana. Kwa nini? Kwa uzuri wa matendo yake anayoyafanya mbele za watu. Hii inawezekana ikaja katika hali za namna hii. Lakini ama ukizungumza sharifu kiistilahi, hapa ndo wengi sasa katika hawa masharifu wetu wanakuwa hawaingii katika mizani hiyo. Tukizungumza kiistilahi kwa maana kisharia, sharifu ni wale ambao wanaotoka katika ukoo wa Bwana Mtume Muhammadin wasallam, na hasa kupitia huku kwa al-Imamu Ali radhiyallahu anhu, ndio anatoka katika ukoo huo. Hawa ndio wanaitwa masharifu kwa mujibu wa istilahi, kwa maana kwa mujibu wa sharia masharifu wanakuwa hivyo, na si yani, kwa maana katika ardhi yetu hii Kenya na baadhi ya maeneo mengine wapo wengi tu ambao wana silsila yao inakwenda kabisa mpaka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Wapo huku.
Naam, na sio hao tu, hata nikimtazama Sheikh wangu Sheikh Nurdin Kishki, kuna siku nimemsikia akitoa silsila yake inakwenda mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo ule ukoo unaokwenda mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad, huo ndio ukoo wa masharifu kiistilahi sasa hiyo. Lakini kilugha ni mtu yoyote, hata mimi naweza kuwa sharifu lughatan, kilugha. Kwa maana man sharafa nafsu ni yule ambaye ameisharifisha nafsi yake yeye Mwenyewe, anaweza kuwa sharifu katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo kilugha ni mtu yoyote anaweza kuwa sharifu. Kisheria ni yule mtu ambaye ukoo wake unakwenda mpaka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, huyo atakuwa ni sharifu hakikatan. Huyu sasa ndo sharifu hakika, huyu ambaye mwenye ukoo unakwenda mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad. Ama sisi wengine sasa ambao tunaojiita sisi ni masharifu kilugha tu, kwa maana kilugha tunaitwa tu watukufu kilugha, basi inatosha katika hali za namna hiyo. Naam.
Ina maana nataka nijue kitu kimoja. Unaposema mtu anaweza akajinasibisha akajiita tu mwenyewe kwamba mimi ni sharifu, na kuna wale wanaotokea kwenye ukoo, tofauti yake inakuwa ni nini? Wale wanaotokea kule kwa Mtume Muhammad unasema.
Sallallahu alaihi wasallam, wale wanaotokea kule kwa Bwana Mtume Muhammad, huu unakuwa ni ukoo mtukufu kwa Bwana Mtume Muhammad, naita ukoo mtukufu. Yaani wao hawasubiri kuitwa masharifu, yaani wao automatic moja kwa moja wao ni masharifu, hawasubiri waitwe katika hali za namna hiyo. Lakini hawa ambao wengine ambao hawapo katika ukoo wa Bwana Mtume Muhammad, hawa inabidi wajiite wenyewe au waitwe na watu kwa matendo yao au kutokana na uzuri wa majambo yao wanayoyafanya au na mfano wa hayo katika hali za namna hiyo, lakini hawana alaka, hawana mahusiano na ukoo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tofauti iko hapa. Hawa wamekuwa masharifu automatiki kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad, hawana ziada ya kusubiria waitwe au wapambwe pambwe kwa hivi kwa vile. Wao wenyewe yani toka kuzaliwa kwao wao ni masharifu katika hali hiyo. Lakini hawa wengine sasa ndio wapigwe pigwe rangi kidogo, msasa wasafishwe na hivyo ndio waitwe kwamba wao ni masharifu. Alafu siku zote unasema usijiite wewe mwenyewe, subiri watu wakuite. Yaani ukijiita wewe mwenyewe ni tatizo. Acha watu wakuite, si wanaona matendo yako, si wanaona mazuri yako, acha wao ndo waseme huyu ni, wakuite hivyo katika hali za namna hiyo. Hapo utakuwa umefaulu vizuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Usharifu ni kitu ambacho mtu anazaliwa nacho, kwamba ndio watu wanaweza kukuita ni wewe, kwamba unakuwa siku ile umezaliwa mdogo, labda ndio vile wameona una kipawa fulani cha kuitwa sharifu. Najua nafikiriaga kwamba labda ushehe mtu anakuwa amesoma amefikia level fulani, ustadhi anakuwa amesoma amefikia level fulani. Usharifu nao inawezekana hiyo kwamba ni mtu anaweza akasomea akafikia hapo, au anaweza mtu akazaliwa nayo.
Katika taratibu za Kiislamu hakuna levo ya kusoma ambapo mtu akishasoma kwa levo hiyo ataitwa sharifu. Hakuna levo hiyo. Bali kama nilivyosema na ninarudia tena kwa ufafanuzi kidogo. Nimesema jambo la kwanza, kuna sharifu ambaye anawezekana akawa ni sharifu kilugha. Kilugha maana yake ni mtu yoyote anaweza kuwa sharifu, awe kasoma au hajasoma. Naelewa? Lakini kadhalika kuna sharifu ambaye yeye anapewa jina kutoka kwa wazazi wake. Kazaliwa, baada ya kuzaliwa wazazi wakasema huyu anaitwa sharifu.
Hilo ni jina, halina kazi yoyote.
Hilo ni jina. Aiwa, hilo ni jina lake. Hili pia halina tatizo, ni safi kabisa. Lakini kadhalika kuna hawa sasa ambao walozaliwa wenye silsila ya ukoo wa Bwana Mtume Muhammad. Haulai shurafa, hao ni masharifu. Kwa nini? Kwa sababu wapo katika ukoo mtukufu, ndio maana wameitwa shurafa, watu watukufu hawa. Sasa huyu mwingine anaweza akawa sharifu kwa matendo yake mazuri, ila hana alaka, hana mahusiano na ukoo wa Bwana Mtume Muhammad. Si unanielewa? Kwa hali hiyo sasa ndio wengi katika wale ambao tunaojiita masharifu ni wale ambao tulio wengi hatuna silsila ya Bwana Mtume, kwa hiyo inabidi tujiite wenyewe sasa. Kwa kujiita wenyewe hakuna levo ya ilmu kwamba lazima uwe na ilmu ya kiwango hicho, isipokuwa ili uwe sharifu manake matendo yako yawe mazuri. Tunaanza kwenye kitabu cha Mungu. Kitabu hicho cha Mungu unakijua wewe ambaye unajiita sasa mimi ni sharifu? Kitabu cha Mungu unakijua? Hiyo Qur'ani unaijua? Tunao baadhi ya masharifu humu. Shekhe, ukimwambia bwana nisomee suratul Fatiha hii tu, bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin mpaka waladhdallin, utacheka.
Yaani unakuwa hujui hichi kinachoongelewa hapa ni Kiibrania, ni Kiingereza, ni Kichina, huelewi. Lakini ndio ni mtu mkubwa huyo, na ndio Qur'ani inasomwa hiyo, na huyo hataki tena kusoma. Kisha kuwa mtu mkubwa, anasomaje sasa mtu huyu? Yaani anaona kusoma ni aibu. Yaani yeye ndo anatakiwa awasomeshe watu ambayo hayajui. Uliona wapi vitu vya staili hii? Kwa hiyo haya mambo yako katika hali za namna hii. Ili uwe sharifu huyo huyo tu wa kilugha, basi ni bora mtu ajitahidi kusoma. Nasema alilmu ilman, wanasema wataalamu, wanasema ilmu ni ilmu mbili tu, ilmu tibbi lilabidani wa ilmu lfiqhi liladyani. Ni ilmu ya tiba kwa ajili ya kutibu miili ya watu, hiyo ndio ilmu ya kwanza kabisa. Alafu ilmu ya pili ni ilmu ya fiqhi, ilmu ya sharia liladyani, kwa ajili ya kuifahamu vizuri dini yako. Soma ilmu ya sharia, uwe na fiqhi, ufahamu vizuri dini yako. Lakini kadhalika uwe na ilmu ya tibi, ufahamu vizuri mwili wako namna jinsi. Ukiona na mabadiliko tu ushajua kama hapa nina tatizo. Najua bwana mkubwa anaitwa Shamsuddin, huyu bwana Ibn al-Qayyim al-Jawziyya amewahi kusema katika zile khatawati za mtu kujua, anasema fatabibu man ya'rif ma yadhurru bil insani jam'uhu. Tabibu alokuwa bora ni yule ambaye anayejua nini na nini vikiwa katika mwili wa mwanadamu vikijikusanya pamoja vinaleta madhara, lazima ajue. Lakini aliokuwa bora ni yule ambaye anajua nini na nini vikiachana katika mwili wa mwanadamu vinaleta madhara, nini na nini vikipungua katika mwili wa mwanadamu vinaleta madhara, nini na nini vikizidi katika mwili wa mwanadamu vinaleta madhara. Kwa mfano, mwili wa mwanadamu umepungukiwa na madini ya calcium damil mutaayin, calcium yenye damu yenye asili ya madini ya chuma iron. Sasa ikipungua hii inatengeneza vitu wanaita takhathuru dam au khathuru dami, damu inaelekea kuganda wakati huo, na wewe utakuwa hatarini katika hali hiyo. Sasa ukishafahamu hii, nini kinachotakiwa kufanya wewe? Kinachotakiwa kufanya ni kutoa ile hazina, ile calcium iliyohifadhiwa mwilini kama hazina, haswa katika mifupa. Inatokaje? Ni katika zile ghuddatu durqi ziko hapa mbele, tezi hizo nne zina ukubwa wa punje ya mtama kila moja. Hizi zinatema aina ya homoni inaitwa alparathormone. Homoni hii inapotemwa katika damu inakutana na madini ya phosphorus, inatengeneza joto, damu inanusurika, inakuwa haigandi, inavuta ile na kutengeneza calcium damil mutaayin, kwa maana calcium yenye damu yenye madini ya iron. Kwa hali hiyo sasa mwili unapata joto, damu inapata salama, mambo yanakwenda vizuri. Ibnul Qayyim anasema ili mtu awe alikuwa bora ni lazima ajue huu mwili unakuwa hivi kwa sababu umepungukiwa. Kwa kuwa umepungukiwa, tunawezaje kukizidisha kilichopungua ili mwili uwe imara, uwe sawa sawa katika hali za namna hiyo? Ndio maana wataalamu wa sharia wakaeleza maneno, akasema ilmu ni mbili tu. Ilmu tibbi lilabidani ni ilmu katika masala ya tiba kwa ajili ya kusuluhu miili, wa ilmu alfiqhi liladyani, na ilmu ya sharia kwa ajili ya kujua dini, dini yako inasemaje. Sasa kama wewe unakuwa ni sharifu, ukiulizwa nguzo za swala ni ngapi, hujui. Sasa wewe unakuwa sharifu gani sasa? Wewe ikiwa wewe ni sharifu, ukiambiwa soma suratul Fatiha hujui, unasoma havieleweki, ni Kiingereza wala Kiibrania, alafu mimi ni sharifu. Sharifu gani anakuwa hivi? Kwa hiyo lazima kama wapo masharifu wa namna hiyo, kama wapo, mimi sijui kama wapo, ila kama wapo basi wajibidishe kwenye kusoma, wataondoa shubha nyingi sana, zitaondoka. Kwa sababu kila jinsi ambavyo unavyozidi kusoma, mi kuna baadhi ya watu waga wananiambia maneno haya yani maneno magumu kidogo, huwa wananiambia ni shekhe, mimi kama ningekuwa kama wewe, yani watu wananiambia wangekuwa kama mimi, nasema sasa tungekuwa na hela nyingi sana. Nawauliza kwa nini? Ah, wewe unajua vitu vingi bana, sasa mimi nakosaje hela kama hivyo katika hali za namna hiyo? Mimi na majibu yangu wanaambia, na nyinyi mngekuwa kama mimi, mngekuwa hivi hivi nilivyo mimi. Kwa sababu kuna vitu fulani, kuna level fulani ukifikia inakuziwia kufanya mauzauza, huwezi kufanya vitu vya namna hiyo. Yaani unakuwa unaweza kusema ngoja nifanye, alafu kuna Mwenyezi Mungu hapa, unarudi nyuma mwenyewe unasema ah, basi acha wengine yaendelee hivyo.
Kwa sababu mtu anahisi kwamba mimi ningefanya tu kwa sababu wewe unajua vitu vingi ningefanya. Sio kweli, huwezi shekhe, huwezi. Unasema hivyo kwa sababu tu hivyo vitu wenyewe ndio hujavifikia, lakini ukivifikia hivyo huwezi kufanya hayo mambo.
Okay. Wakati anaongea Sheikh Nurdin Kishki kuhusiana na watu kujiita sharifu, alionyesha kwamba kujiita sharifu ni kukufuru, kwa sababu alisema kuna watu wanajiita mashehe hawajui hata hiyo Suratul Fatiha unayosema, lakini vile vile kuna watu wanakufuru zaidi na kujiita masharifu. Uwezo ukawa sharifu mpaka upitie hizo njia mbili. Je, kujiita sharifu ni kukufuru?
Hapana, kisharia la yakfuru ahadu bimujarrad tasmia. Yani hawezi mtu kuwa kafiri au kukufuru eti tu kwa kujiita sharifu. Hii hapana, hawezi kuwa amekufuru, isipokuwa tu kujiita sharifu hali ya kuwa vigezo huna ni makosa, ni khadaa, yani ni kuwahadaa watu, kuwadanganya watu, ndio maana yake katika hali hiyo. Lakini kufika katika daraja ya kuwa mtu kakufuru, hapana, bado hajafikia huko.
Okay, lakini hapo hapo nikiangalia nilimsikia Sheikh wa mkoa. Yeye aliongelea hili jambo na mimi nikataka nikuulize wewe. Je, ni sahihi sasa yani mtu kumzuia mwingine kujiita sharifu? Kwa sababu maneno yale niliyosikia ni matamshi niliyosikia ni kwamba huyu ni sharifu, utake ni sharifu, usipotaka ni sharifu. Alikuwa anamwambia Sheikh Firdaus kwamba ni sharifu, utake ni sharifu, usipotaka ni sharifu. Lakini vile vile Nurdin Kishki yeye hakuwa anamlenga mtu moja kwa moja, alikuwa anazungumzia huo usharifu wenyewe moja kwa moja, kwamba uweze ukajiita sharifu na mtu anakaa labda kisemvule, sijui mweusi hivyo, maneno mengi aliongea hivyo. Sasa nikataka nijue hapa labda kwa busara unaweza kumzuia mtu kwamba hicho kinachofanya sio halali kujiita sharifu. Au na mtu akiamua kujiita sharifu huwezi kumzuia kama unavyosema sisi tunajiita masharifu.
Naam. Mimi nimeeleza vizuri hapa nikasema kuna sharifu kilugha na sharifu kiistilahi. Tunaposema sharifu kilugha ni mtu yoyote anaweza kujiita sharifu kilugha, kwa sababu kilugha maana yake ni nini? Ni kusema, ukisema asharif maana yake mtukufu, na usemi unasema asharifu man sharafa nafsuhu. Sharifu ni yule ambaye, yani mtukufu ni yule ambaye anajitukuza yeye mwenyewe. Kwa hiyo mtu akiamua kujiita mimi ni sharifu kilugha, haina tabu hiyo, haina tatizo kabisa katika hali za namna hiyo. Lakini kiistilahi sasa, kisharia, akijiita mimi ni sharifu kisharia, ndio tutamuomba vigezo. Tutamwambia bwana, wewe tunakuona wewe ni mweusi lakini ukoo wa mtume ni weupe, ni Waarabu. Sasa kigezo chako kisharia kinakukataa. Lakini kama ni sharifu kilugha, haina tatizo, iko safi kabisa hiyo. Na nahisi kabisa ndio maana inawezekana hata shekhe wa mkoa alisema hivyo kwa maana ya kujua kabisa kwamba kuna sharifu lughatan wa istilaha. Yani kuna sharifu kilugha na kiistilaha. Kilugha hamna tatizo, mtu yoyote anaweza kuwa yoyote, acha mimi, hata wewe uwe Muislamu unaweza kuwa sharifu, usiwe Muislamu unaweza kuwa sharifu, lakini kilugha. Ukija kisharia sasa ndio itabidi sasa tufanyeje? Tuanze kuangalia vigezo hivi unavyo? Hauna, basi we sio, bakia kwenye lugha huku.
Na labda matendo sasa akiwa hayasadifu, hayaonyeshi, haya reflect hiyo, hapo itakuwaje? Unaweza ukasema wewe usijiite sharifu kwa sababu haya matendo yako.
Sahihi, unaweza kusema pia, kwa sababu ukishasema yani sharifu kwa maana mtukufu, na matendo yako yanatakiwa yawe matukufu. Kama itakuwa matendo yako yanatofautiana na jina lako, maanake wewe utakuwa unatudanganya. Matendo yanatakiwa yawe ni matendo ya mtu mtukufu, lakini wewe matendo yako yanaonekana yanakinzana na jina lako. Kwa hiyo mwenye unakuwa hautafsiriki. Unajua Al-Imamu Shafi'i ana maneno makubwa, anasema katika maneno yake, anasema siku zote mtu mwenye akili sawa sawa, yani anasema ta'sil ilaha wa tadhharu hubbahu hadha maqalu fil qiyasi badi'un law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'un. Imamu Shafi'i anasema ta'sil ilaha, Wewe unamuasi Mwenyezi Mungu, watudhihiru hubbahu, lakini mdomoni unadhihirisha kwamba mimi nampenda sana Mungu, alafu matendo unayofanya ni maasi, unamuasi Mwenyezi Mungu. Hadha maqalu fil qiyasi badi'u, maneno ya namna hii kwa mtu mwenye akili sawa sawa ni upuuzi wa hali ya juu. Unasema mimi nampenda Mungu alafu unamuasi. Kweli unampenda wewe? Nasema lau kana hubbuka sadiqan, lau mapenzi yako ya kumpenda Mungu yangekuwa na ukweli ndani yake, la ata'tahu, ungemtii. Kwa nini? Innal muhibba liman yuhibbu muti'un, siku zote mpenzi kwa anayempenda huwa hana kingine bali ni kutekeleza matakwa ya yule mpenzi wake. Ndio inavyokuwa katika hali za namna hiyo. Sasa leo wewe unasema mimi ni sharifu mathalan, wakati unasema mimi ni sharifu alafu matendo yako yanakinzana na usharifu. Hadha maqal fil qiyas badi'u, maneno haya katika vipimo vya akili yanakatana. Kwa hiyo lazima ili uwe sharifu vizuri, hiyo hiyo kilugha, hata acha kisharia, hiyo hiyo kilugha uwe sharifu vizuri, basi na matendo yawe mazuri. Mmoja akasema basi jitahidi sana kukusanya vitu viwili kwa pamoja, husnul khuluqi wa husnu alkhalqi, yani uzuri wa tabia na uzuri wa umbo lako viendane. Usiwe na uzuri wa umbo alafu ubaya wa tabia, usiwe hivyo. Bora uwe na qubhul khuluqi, umbo baya, wa husnul khuluqi, lakini tabia nzuri. Haya ndo mambo yanavyotakiwa katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo kwa kuwa mwenyewe umeamua kujiita sharifu, basi na matendo yako yawe ya kisharifu, kwa maana yawe matendo matukufu. Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia kila la kheri.
Sawa. Labda sasa tukiangalia katika haya mambo labda yanayoendelea, kunakuwa kuna ukizani. Hakuna kwani utaratibu wa kawaida wa wewe uliniambia ni kiongozi katika upande wa Uislamu. Sasa sikumbuki vizuri uliniambia ni kiongozi vipi. Huwa hakuna utaratibu ule wa kwamba unaweza kukusanya pamoja ukasema jamani hili jambo tunaliweka hivi na hivi. Kuliko kuna watu sasa wa nje ni Waislamu safi tu, lakini hawana elimu hizo za ndani sana. Sasa wanavyosikia hivyo wanaona inawezekana huko kuna upotoshaji, huyu wengine wanaanza kupiga huyu ni mchawi, huyu hivi, yani hivyo. Sasa kuna maneno yanakuwa mengine yanaenda kama kukufuru, kuwanenea watu mabaya, ambalo linakuwa ni jambo baya.
Kwanza mimi niseme hapo, kwanza hakuna uchawi wowote, hakuna uchawi kabisa. Isipokuwa mimi kitu ambacho ninachosema, kukaa na watu pamoja, tunakaa nao sana na tunaongea mambo mengi sana. Kwa mfano, labda huyo anayetuhumiwa na kuhisiwa, labda umemtaja hapa Firdausi, yule ni kijana wangu, na nafikiri kama kuna baadhi ya mambo labda kateleza au kakosea, labda kama yapo, basi mimi nitakaa naye tu, kwa sababu ni kijana wetu, na hata nikimwambia sasa hivi njoo, anakuja haraka sana. Kwa hiyo iko hivyo tu. Vitu vingine wakati mwingine tunapublish vitu, sijui ni kwa mitazamo ipi, sijui tu. Na wakati mwingine pia mtu unamtafutia mahala, ukiona pale ulipokuwa unapataka kajana, wewe unapiga hapo hapo. Sasa hii ni tatizo pia tunalo sana. Tunalo sana tatizo hili. Inshallah Mwenyezi Mungu atunusuru na atulinde inshallah.
Okay, labda sasa tumalize na ile hapa kuhusiana na tiba watu walizokuwa wanaziangalia kama hivyo unavyosema kuhusiana na masharifu, kuhusiana na mashehe. Labda shehe sasa mwenyewe anavyoamua kwamba mimi najiita shehe na hivyo nasema hajui hizo. Kwani mtu shehe anajipa au ni yani anapewa anakashimishwa na mtu kwamba wewe kuanzia leo sasa ni shehe, unaweza ukafanya swala, kuongoza swala, au huwa inakuwaje? Au mtu yeyote tu akiwa Muislamu mwanaume anaweza kaitwa shehe?
Zamani ilikuwa shekhe anapewa ushekhe na mwalimu wake au shekhe wake anayemsomesha. Akishamfundisha yule akajua, ikafikia mahala, akafikia level fulani, shekhe anajua kwa level hii ambapo alipofikia huyu anafaa sasa kuwa shekhe, anafaa kusalisha, anafaa kusomesha, anafaa kutoa, yani kujibu maswali ya watu katika hali za namna hiyo. Nakumbuka hata al-Imamu Shafi'i, hiyo iliwahi kumtokea kama sijasahau, ni al-Imamu Shafi'i alikuwa na mwalimu wake wakati anasoma, nafikiri ilikuwa Baghdad, Iraq hiyo. Wakati anasoma al-Imamu Shafi'i kwa mwalimu wake, kafikia wakati akaona kwamba kuna haja na mimi kufungua darasa langu mwenyewe, sababu nishajua sasa. Lakini kilichokuwa kinamzuia ni ile adabu na nidhamu. Mwalimu hajanipa ruhusa.
Wewe unaona sasa hivi maharibiko yamekuwa makubwa, ni kwa sababu kila mtu sasa hivi ni shekhe. Kila mtu ni shekhe. Mwenye anayejua kurasa mbili ni shekhe, tena anajua yeye kuliko mtu mwingine yoyote. Aliyesoma mwenye majesteri na masters na nini ni shekhe, hakuna anayejua zaidi yake yeye. Ambaye hakusoma kabisa kasoma mistari yake miwili ni shekhe. Basi vurugu imekuwa mtindo mmoja. Ndio maana unaona mavurugu haya yanakuwa katika hali za namna hiyo. Hakuna nidhamu tena ile kama jinsi ambavyo ilivyokuwa zamani. Zamani ilikuwa ni ngumu sana mtu kujitangazia yeye mwenyewe bila kutangazwa na mwalimu wake. Umeona? Sasa shekhe imegawanyika katika sehemu mbili. Kuna shekhe, neno shekhe tafsiri yake au kilugha, lughatan, kilugha shekhe ni mzee. Ukisema tu neno shekhe maana yake ni mzee. Sasa awe ni Muislamu lakini mzee ni shekhe. Awe Mkristo ila ni mzee ni shekhe. Awe atakavyokuwa ila ni mzee ni shekhe. Lughatan, kilugha maana yake ni mzee. Lakini katika istilahi sasa, katika istilahi ya kisharia ndiyo ilmu. Kwa maana mtu amesoma dini vizuri, akajua sheria vizuri, akajua ahkami vizuri, akajua tafsiri vizuri, akajua istimbat, akajua yote zile fani zote ambazo zinazotakiwa vizuri. Huyu ndo anaitwa shekhe kwa ilmu. Sasa shekhe wa kiilmu, hata akiwa na miaka 12 lakini ilmu hiyo anayo, huyu anaitwa shekhe katika hali za namna hiyo. Manake ni mzee mwenye ilmu yake katika hali hizo.
Sawa, wakati tunamalizia, kuna haya mambo yamekuwa yakiongelewa sana mitandaoni kwamba mashehe sasa hivi wanakimbilia zaidi kwenye uganga ambako ndo huko upo kuliko kwenye kufundisha dini. Hili labda tunaweza tukaliwekaje sawa kwamba wamekuwa wengi sana, na ndo hapa sasa wengine mtu akiongea tu kidogo anaambia huyo mchawi, huyo kafanya nini? Kwa sababu gani? Watu wengi wamekuwa wanakimbilia zaidi kwenye uganga labda. Sasa sijui ni kweli au hizo ni tuhuma tu ambazo zinatolewa, watu wanasema hivyo.
Nimeeleza mwanzo nikasema alilmu ilmani. Ilmu ni ngapi? Ni mbili tu. Ilmu tibbi lilabidani, inatakiwa mtu ajue ilmu ya tiba kwa ajili ya miili, kusuluhu miili, wa ilmu alfiqhi liladyani, na ilmu ya sharia kwa ajili ya kujua dini yake katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo mwanachuoni aliyokuwa mzuri ni yule ambaye kasoma dini yake na kasoma tiba yake, yani mwili wake, anaujua mwili wa mwanadamu ukipata madhara vipi afanye ili sulhu iweze kupatikana. Sasa hatari iko hivi, Uislamu umejengwa katika nguzo tano. Katika hizi nguzo tano, ya kwanza ni shahada, kusema ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, nguzo ya kwanza. Nguzo ya pili ni iqamu sala, kusimamisha sala. Nguzo ya tatu ni kutoa zaka. Hapa nitasimama hapa kwenye nguzo ya tatu. Hizi nguzo tano ambayo hizi nguzo ya tatu ambayo ni kutoa zaka, ukiitazama hii nguzo imekaa katika sehemu ya tatu ambayo mwanzoni kuna nguzo mbili na mwishoni huku kuna nguzo mbili. Kwa nini hii nguzo ya zaka imekaa katikati ya nguzo mbili za mwanzo na nguzo mbili za mwisho? Utabaini hii nguzo ndio nguzo kubwa zaidi ambayo inaweza ikabeba hizi nguzo zote. Ndio maana ya kukaa katikati katika hali za namna hiyo. Sasa basi, ukitazama Uislamu tuliokuwa nao hivi sasa na hasa kwetu hapa Tanzania, nguzo hii ambayo ni nguzo ya zaka ni kama imekufa kabisa. Umenielewa? Kwa kuwa imekufa hii nguzo, maana yake vitu vingi sana itabidi viwe mashakani, kwa sababu zaka wanatakiwa wapewe asnafu thamania, watu wa aina nane. Mmoja, kuna mtu ambaye anaitwa algharim, mtu mwenye madeni makubwa makubwa kulipa hawezi. Sheria inataka itolewe fungo katika zaka, apewe alipe madeni yake, awe huru. Ingawa madeni yenyewe yanaangaliwa ni madeni ya namna gani. Lakini kadhalika kuna wale yani alamiluna alaiha, wanayoifanyia kazi dini. Inatakiwa kiwe kinatoka katika kitengo cha zaka, wanalipwa kwa fedha ya kutosha kabisa. Sasa kitengo hiki kimekufa, unafikiri hawa wataishije? Imamu Ali ana maneno mazito, anasema ufakiri ingekuwa ni mtu ambaye ninayemuona hivi kwa macho yangu, mimi ningemuua. Kwa nini? Anasema kwa sababu hawezi kusafiri mtu aliyofakiri, hana kitu.
Isipokuwa kutengua sheria, kuvuruga sheria inakuwa ni rahisi zaidi kwake. Akitangaziwa dau tu anaachana kabisa na habari ya sheria yenyewe. Ndio unaona tu anauza madawa kulevya, anafanya matendo ya ajabu ili afanye nini? Apate hela tu. Kwa nini? Kwa sababu hapa pashakufa. Simenielewa vizuri? Haya, kuna wale watu ambao wanaitwa Ibnu Sabil, wasafiri. Mtu amesafiri kafika hapa kaishiwa, hana kitu. Ilikuwa inatakiwa anakwenda katika kitengo cha zaka, anambia jana, mimi ni msafiri, ninakwenda mahala fulani, nimefika hapa sina kitu. Wale wanatoa fungu, anapewa huyu bwana ahakikishe lile fungu linamsaidia mpaka anafika anakokwenda. Hii ndio kazi ya kitengo hiki cha zaka. Lakini kadhalika ndio maana kuna mtu mmoja ambaye ni anaitwa Khalifa wa tano, namalizia hapo. Huyu Khalifa wa tano alikuwa anaitwa Umar ibn Abdul Aziz. Baada ya yeye kuingia madarakani, yani kama vile hapa kwetu mfano BAKWATA, yani kaingia madarakani kama mufti mathalan. Natolea mfano huo ili tuelewane vizuri. Baada ya kuwa katika hali ya namna hiyo, cha kwanza alichokifanya aliwaita wale mashekhe wake wa mikoa, wa wilaya, mawalii wake wale ambao tunawaita hivyo, wote wakakutana nao. Akawaambia aqimu dawlata alislami fi qulubikum taqum ala ardikum, ya kwamba simamisheni dola za Kiislamu wapi? Mioyoni mwenu kwanza. Mkishasimamisha dola za Kiislamu mioyoni mwenu, na hapa ardhini dola ya Kiislamu itasimama. Haya, tunasimamishaje? Kaambia naam. Kwanza tunahitaji wale viongozi wao wanapendwa na watu wengi, wachache tu ndio wao wanawachukia. Yaani kiongozi imara alikuwa mzuri ni yule ambaye watu wengi sana wanampenda, alafu wachache ndio wanamchukia. Awe hivyo. Kisha akasema lazima kila Muislamu ajengewe nyumba ya kuishi, aishi hapo. Yule bwana alikuwa ni kijana mdogo tu, miaka 33. Kaingia madarakani, baada ya mwaka mmoja hakuna hata Muislamu mmoja alikuwa hana pa kulala. Kwa nini? Kwa sababu zile zaka zinafanya kazi vizuri. Mpaka ikafikia wakati mtu anaweza kuja na sadaka yake anakuletea wewe, unasema mimi mwenyewe natafuta wa kumpa. Yaani nakuletea wewe sadaka, wewe unasema mimi mwenyewe hapa natafuta nimpelekee nani? Unaona watu jinsi walivyokuwa. Sasa hichi kitengo cha zaka sasa hivi kimekufa. Kwa utaratibu za zaka sasa hivi utakuta mtu anakusanya watu 300, 400, anawapa elfu 20 20. Hakuna zaka ya hivyo. Hii ni sadaka ya kawaida tu. Zaka huwa zinakusanywa, alafu baada ya kukusanywa watu wanaitwa wale ambao wanahitajika kupewa zaka, wanapewa semina. Wewe ukipewa milioni 10 utafanyaje? Nitaenda kununua kibanda nipate mahala pa kuishi. Naambiwa wewe hujajua maana ya zaka ni nini. Maana ya zaka maana yake ni sawa na mkopo wenye masharti nafuu kabisa, ambapo utapewa wewe hiyo milioni 10, utapewa na ilmu ya mfano labda ya biashara. Ufanye biashara, baada ya mwaka katika ile faida ambayo inapatikana na wewe kuna fungu inatakiwa utoe likusanywe kutoka kwako, ili ikusanywe ile fungu apewe mwingine. Ndio maana ya zaka katika hali za namna. Sasa hakuna hichi kitengo, ndio watu wanaona tutakufa na njaa. Tunafanyaje? Ndio watu wanakimbilia kwenye tibi. Sio bahati mbaya na sio vibaya, kwa sababu ilmu ilman, ilmu ni mbili, ilmu tibbi lil abdani wa ilmu alfiqhi lil adyan. Ilmu ya tiba kwa ajili ya kusuluhu miili na ilmu ya sharia kwa ajili ya kujua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mambo yako hivyo.
Mimi nashukuru sana, nafikiri tumepata mengi tuliyotamani kuyasikia, tunaendelea kujifunza. Labda kwa kumalizia nikupe nafasi mwenyewe uongee unachoongea.
Mimi nakushukuru sana kwa hili, lakini niwaombe radhi ndugu zangu ambao watakaona kuna sehemu nimewakwaza, basi na mimi pia ni mwanadamu, alkamalu lillah.
Na hapa unaweza ukawakaribisha watu.
Inshallah wakaribie hapa ofisini kwetu Mbagala Kizuiani. Hapa tuna darsa la maarifa ya sayansi ya Qur'an, lakini pia tunafanya tibi inshallah.
Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kuanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.